Hukumu, hakuna anayemsaidia hukumu. Siku hiyo manabii wote watakuwa wameingiwa na uoga, majini wameingiwa na uoga, wanadamu wameingiwa na uoga. Jahannam Mungu ataileta hapo. Jahannam itakuwa inapiga nduru, inalia ikisema, ewe, wako wapi waasi waliomwasi Mungu? Wako wapi washirikina waliomshirikisha Mungu? Wako wapi waliomnasibisha Mungu na vitu vingine? Wako wapi wachawi? Wako wapi wachawi? Wako wapi waliodhulumu? Wako wapi majabari? Jahannam kuanzia Mungu aiumbe sisi bado hatujaumbwa, mpaka leo inawaka na mpaka mwisho inatusubiri sisi. Jahannam inawakishwa na nini? Jahannam ni mawe. Mawe ndio inawaka, mawe ndio itatuchoma. Hatutoingia katika moto wa Jahannam na hizi mili zetu ndogo ndogo, tutapewa mili mikubwa mikubwa. Kila unapochomeka Mwenyezi Mungu anakuambia, anawaambia wale madhalimu, wale malaika wanakufinya wale wanakufanyia dharau, wanakuambia dhuk, onja adhabu. Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Kwenye hukumu pale, angalia namna Mwenyezi Mungu anahukumu kwa uadilifu. Hautakuta tu ati wewe ulikuwa mshirikina, ingia katika moto wa Jahannam. Ukifika tu hivi umefufuliwa, Mwenyezi Mungu mnapanga safu kwanza. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ardhi yote inajaa nuru ya Mungu. Ile ardhi tutakayofanywa hukumu ijawahi kumwaga damu ya haramu, pale Mwenyezi Mungu anashuka. Sasa mnaanza kupewa kitabu yenu, kila mtu anapewa kitabu yake. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Unaambiwa soma kitabu yako, soma kitabu yako, unaisoma. Napata jamani, hata kumfanyia jirani hivi siku moja tu nilimpata amekwenda kazini, nikamdanganya mke wake ni kazini naye, hata imeandikwa hata hiyo kidogo tu bana, nimezini na mke wake hii, na hata alikuwa hajui. Mungu umeandika mali hadha alkitab, ina nini kitabu? La yughadiru saghiratan wala kabira. Sio jambo la kucheka. Wako wengi wengi wanaozini na wake wa watu, mwanaume ajui, mume maskini ya Mungu amekwenda kutafuta riziki. Wako wengi, anaona amejificha siku ya mwisho. Tena hiyo siku Mungu anaipa sifa yauma tubla sarai, Mungu amefichua siri zote. Unaambiwa wewe ulizini na mke wa mume wa mtu. Mume anakuja hapo na hataki msamaha. Hata mimi kama umezini mke wangu alafu nionyeshe, sikusamehi kabisa. Analetwa hapo siku ya kiyama kabisa. Haya, mwingine aliiba, alikuwa anamfanyia, labda alikuwa ameaminiwa secretary, amepewa manager, amepewa kazi ya mtu, akaiba milioni 2. Hata bosi alikuwa hajui, bosi labda alikuwa wapi, Dubai, amemwamini. Amesema amejenga nyumba yake nzuri, ameishi. Mara amekufa, anafufuliwa, anaambiwa anaikuta kwenye kitabu, hii milioni 2 ya nini bana? Mungu, si mimi nilifanya peke yangu, mimi na wewe, mbona umeweka hapa? Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira. Kila mtu atapewa. Kuna wale watakayopewa hivi, wa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasibu hisaban yasira. Wako wale watakaopewa na mkono wa kulia, tena na heshima wanapewa. Akisoma anafurahi, anakwenda kwa watu wake, marafiki zake, someni, ikra kitabu, soma kitabu yangu, angalia nimeandikiwa wema yote, angalia wema nilikuwa nakaa na wanadamu. Mwingine atapewa hivi, atakuja apewe kitabu hivi, shika kitabu yako chafu, soma, soma mwenyewe. Anapewa hivi, waraa dhahri fasofa yad'u thubura. Akiona tu hivi machafu imeandikwa yote, alikuwa ni mbakaji, mwizi, mzinifu, mara ni mchawi. Wako wachawi wanaohadaa watu, unakwenda kwake nakwambia kwenda ukalete mguu wa simba, kwenda ukalete mguu wa simba na ngozi ya chui, utapata wapi? Amehadaa, amekula kula mali ya watu, anaambiwa waraa dhahri, anapewa kwa nyuma ya mgongo wake. Fasofa yad'u thubura. Hapo hapo ataomba Mungu, usinimalize mara moja, nikufe tu, usiniweke kwenye moto. Na moto unaita kabisa. Hapo ndio Mwenyezi Mungu atafanya maajabu, atamleta Ibilisi. Kuna watu wabishi, Mungu mimi sikufanya bwana, mimi sikufanya, mimi sikufanya, Ibilisi alinishawishi. Ibilisi Mungu atamleta, ako ndani ya moto wa Jahannam, anachomeka, ako juu ya kiti. Mungu atamwambia, wewe Ibilisi, hawa uliopoteza. Ibilisi atageuka, atawaangalia kwanza, aseme hawa. Ibilisi anaongea, lama qudhiya al-amru, Mungu hapo ashahukumu watu motoni na watu peponi. Ibilisi anaongea, anawaambia inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqi. Jamani, Mungu aliwaahidini kweli, hii pepo aliwaahidi ni ukweli. Wa wa'adtukum, na mimi nikawaahidi, fa akhlaftukum, niliwaahidi ahadi ya uongo. Sikiza, Ibilisi anakuruka, anakuambia nini?
Niliwaahidi ahadi ya uongo na saa hii tunafedheka. Ma ana bimusrikikum wa ma antum bimusrikiya, mimi sina nguvu kwenu na nyinyi hamna nguvu ya kunisaidia, njooni tukachomeke. Mnacheka tena, nakwambia nini? Mimi sikuwa shahidi. Anamjibu Mungu kabisa, anamwambia mimi niliwaita tu, nilipowaita fastajabtum li, nilipowaita wakaniitikia. Wallahi, kwenda kwenye internet ukadownload, utaona mtu anakwenda na mamake mzazi anazini. Internet kabisa, download. Mtu na mama yake. Ibilisi amekuita kwa sampuli gani ukamuitikia? Fala talumuni, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu, laumuni nafsi yenu. Na moto ambaye kwamba tunakwenda kuingia ni moto mkali. Mungu amesifu. Kuna hawia. Hawia ni wale watu ambao kwamba wanapuuza vitu vidogo vidogo. Hawia, fa ummuhu hawiya, wataingishwa katika moto wa hawia. Ina majina kabisa. Kuna hutama. Hutama ni ya watu wanaopenda kusengenya sengenya, hiyo inachoma mpaka utosi. Kuna sakhar. Sakhar, wama adraka ma sakhar, ni ya wale watu ambao kwamba kuna ladha. Ladha ni ya wale wajeuri kabisa, mtu bonsa akitembea dunia ni yangu. Siku hiyo na ubonsa wako wote. Kuna mabonsa wakubwa, mtu utosi umegusa mbingu ya saba na nyayo imegusa ardhi ya saba. Alafu kuna jahim, alafu kuna jahannam. Jahannam ni mama ya moto yote. Alafu mwisho nikimalizia, kuna pepo. Ndani ya pepo kuna hizi kuna fakiha, kuna matunda mazuri mazuri, kuna wanawake wazuri wewe. Kuna wanawake wazuri wale, kuna hurul ain.